Za kuhusiana na kile ambacho tutakijadili leo ni kuhusiana pia na swala la Simba na Young Africans kuingia hatua 32 bora kombe la shirikisho la Azam, lakini baada ya kuwachapa wapinzani wao kwa vipigo ambavyo viliambatana 5-0, lakini mwingine akakandwa mabao 6-0. Ni mabao ambayo yamepatikana kwenye uwanja wa KMC Complex baada ya Jumamosi Young Africans kucheza na Simba wakacheza jana Jumapili, mchezo ambao ulikuwa pia ni wa kuvutia kwa mashabiki wa Simba na wenyewe wakitoa ya moyoni kuhusiana na timu yao baada ya kutoka kwenye kombe la shirikisho, nini ambacho wamekifanya, basi wanaelekea kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini katika kuangalia hayo na mengine, tutaangalia pia mchezo wa Azam FC ambao wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania na kuichapa JKT Tanzania kwa mabao 3-2 kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni JKT Dar es Salaam. Bila kusahau Ken Gold leo wataziweka wazi silaha zao baada ya kuwa na msuko msuko kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Ken Gold wakatumia dirisha dogo la usajili kufanya usajili ambao wenyewe wanaamini mpaka sasa kwamba usajili huo utaenda kubadilisha hali ya kikosi chake ambacho mpaka sasa hivi kimekusanya alama 6 pekee tangu kuanza kwa ligi kuu 2025 2024-25. Lakini Pamba Jiji na wenyewe watakuwa kwenye mchezo wa kirafiki leo na tutaenda kushuhudia nini ambacho anakifanya dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unalenga pia kuweza kuangalia hali ya vikosi hivyo iko vipi baada ya mapumziko ya muda ambayo vikosi kadhaa vilipata kwenye ligi kuu ya NBC. Mimi ni Mangasore ninayezungumza naye kutoka Tabata JT Dar es Salaam. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Adrian James pamoja na Michael Hyera ambao tutaambatana nao hapa kuhakikisha Viwanjani ya leo basi unaenda kupata ufafanuzi mkubwa na wenye tija kuhusiana na michezo mbali mbali. Karibu sana, karibu sana Michael Hyera, karibu sana Adrian James.
Asante sana.
Nashukuru sana kuwa nanyi. Lakini kwa mara ya kwanza tunaona mabadiliko kwenye kipindi cha Viwanjani.
Kabisa kabisa.
Unajua kipindi cha Viwanjani wakati kinaanza tulianzia ile Studio 3 ambayo zamani ilikuwa ni studio, ndio Studio 1, studio yetu kongwe ambayo vipindi vingi vimezaliwa kule. Tunazungumzia Morning Trumpet ilizaliwa kule. Wakati tunaanza kipindi kule Studio 1 ile ambayo zamani ilikuwa Studio 1, sasa hivi ni Studio 3. Kiukweli mambo yalikuwa ni mengi sana. Yes, mambo yalikuwa ni mengi, lakini tumekuja kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, kuna vitu ambavyo vinabadilika kama hiki ambacho nakiona sasa hivi ni mabadiliko pia ambayo yanaonekana pia sasa hivi kwenye muonekano wa kipindi cha Viwanjani. Utakuwa unaona hizi rangi ambazo unazishuhudia kwa sasa hivi kutoka kwenye zile rangi za zamani ambazo pia zilikuwa zinaipendezesha Viwanjani. Michael Hyera, kuna vitu vingi ambavyo vimejiri. Tukiacha kwenye hii michezo ya CRDB Bank Federation Cup ambayo tutaenda kuiangalia, kuna taarifa ambazo pia tumezipata kutoka Ulaya, kutoka Afrika, kutoka na maeneo mengine mbalimbali, ikiwemo swala kubwa la draw ya CAF ya AFCON 2025 ambayo leo inafanyika nchini Morocco. Matazamio ya Watanzania ni kujua kwamba wamepangwa na nani AFCON 2025. Moja kati ya tukio muhimu sana ambalo Watanzania wanasubiri kwa bila shaka.
Yaani tukio kubwa na tukio muhimu kwa sababu sisi ni sehemu ya timu ambazo zinashiriki fainali za AFCON 2025.
AFCON
Yaani katika zile timu 24 Tanzania pia imo ndani yake. Tumewacha wengine 30 huko ambao watakuwa ni mashahidi tu. Yaani watakuwa wanaangalia draw ya leo haiwahusu, watasubiria timu ya kuishangilia, watakwenda pia kwenye fainali zenyewe watakuwa pia bado ni mashahidi tu, watakuwa wanaangalia haya mataifa 30 watakuwa pia sehemu ya kushiriki. Lakini sisi ni kwa namna ya kipekee tunakwenda kushiriki fainali za AFCON, na kitu kizuri ni kwamba tunakwenda kwenye fainali za AFCON mara mbili mfululizo katika historia.
mara mbili mfululizo. Yes, Adrian James, katika hili pia tutakumbuka jinsi ambavyo Taifa Stars ilipambana kuhakikisha inafuzu AFCON. Na ndio maana tunapomuita mtazamaji kwamba utakapofika muda wa kushuhudia hili tukio, basi awe ni sehemu ya watu ambao pia watakaa kwenye TV, watakaa Azam Sports kuangalia kila ambacho kinajiri kwenye upangaji wa makundi kwenye michezo hii. Adriano, tunaiona Taifa Stars ambayo inaenda inaisha kwenye makundi. Pengine unatazamia kundi la sasa hivi ambalo tunaenda kulijua leo litakuwa na utofauti na makundi mengine, ama litakuwa na mwendelezo ule ule kwamba tutaenda tutaishia kwenye makundi, hatutopambana tena tuweze kutengeneza historia nyingine kwenye AFCON.
Mimi nafikiri kwa AFCON ya mwaka huu ambayo draw yake itafanyika leo, nafikiri itakuwa AFCON ya tofauti kwa upande wetu. AFCON ya tofauti kwa sababu gani? Tayari unajua unapoanza kitu chochote kwa mara ya kwanza unaanza kutafuta experience. Yaani kuitafuta ile experience ya iko kitu. Kwa hiyo sisi hii nafikiri inakuwa AFCON yetu kwa miaka ya hivi karibuni, inakuwa ni AFCON yetu ya tatu Hii 2025.
Ya miaka hivi karibuni, yes.
Ya hii miaka hivi karibuni inakuwa hii AFCON yetu ya tatu na mara ya pili mfululizo. Kwa hiyo ile miaka miwili naweza kusema tumepata experience, tumegain experience. Kwa hiyo hii ya sasa hivi nategemea tulete ushindani walau tupate zile nafasi ambazo tunaweza kusaidia sisi kwenda kuqualify kwa maana nafasi za juu, yes, nafasi za mtoano.
Nafasi za mtoano. Naam, asante sana. Huyu ni Adrian James pamoja na Michael Yera ambao tuko nao hapa na tutazungumza nao mengi kuhusiana na kile ambacho tunakiangazia kwenye taarifa mbalimbali. Lakini kukumbusha kwamba unayo ofa wewe mtazamaji wa Azam TV, lakini kwa yule ambaye anaitazama Azam TV na hana kisimbuzi cha Azam TV, basi naweza nikakupa dili moja nzuri kwa ajili ya kupata kisimbuzi cha Azam TV cha antena. Kitu cha kufanya ni kimoja. Nenda kwa wakala yote ambaye anauza visimbuzi vya Azam TV, alafu fanya malipo ya miezi miwili kwa kifurushi cha shilingi 28,000. Utapata kisimbuzi cha antena bure ambacho wakala atakusajilia kwa jina lako na utaweza kufanya malipo kadri miezi inavyozidi kwenda, basi kisimbuzi hicho utakipata baada ya kulipia tu miezi miwili katika vifurushi vya 28,000. Kwa hiyo 28 mara mbili, alafu wakala atakupatia kifurushi, atakupatia kisimbuzi cha Azam TV na wewe ukajidai nacho mtaani. Kumbuka kisimbuzi hicho ndicho kina ligi kuu ya NBC, ndicho kina ligi kuu ya CRDB, ligi ya CRDB Bank Federation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho la CRDB, ndicho kisimbuzi chenye Bundesliga, ndicho kisimbuzi chenye Serie A na michezo mingine mbalimbali bila kusahau La Liga.
NBA usisahau.
Lakini kwa
NBA.
NBA pia, yes. Kwa taarifa pia ni kujuze kwamba kama ni mteja ama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanatazama wanatamani kupata huduma za Azam TV na hauna kisimbuzi hapo ulipo, basi una nafasi nyingine ya kupata taarifa zetu kupitia Azam TV Max app ambayo inapatikana Google Play Store ama App Store. Hii ni application maalum ambayo inakuwezesha kukuunganisha kati ya wewe na Azam TV. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kama una tablet kama hii ambayo nimeshikilia, simu ya mkononi kwa maana ya simu janja, laptop kwa maana ya kompyuta mpakato, basi unaweza ukajisajili kupitia Azam TV Max app ambayo inapatikana huko. Lakini Azam TV Max Web kwa wale ambao wanatumia kompyuta mpakato, basi unaweza ukapata taarifa zetu na michezo yote kwa ujumla. Sasa tunaanza kile ambacho kimetukalisha hapa katika kipindi hiki cha Viwanjani, na moja kati ya tukio kubwa ni kuhusiana na tukio ambalo lilitokea jana kwenye uwanja wa KMC Complex wakati Simba Sports Club wakimenyana na Kilimanjaro Wonders, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba Sports Club kuichapa Kilimanjaro Wonders mabao 6-0 na kuitupa nje ya kombe la shirikisho la CRDB Bank jana jioni kwenye uwanja wa KMC Complex. Steven Mukwala alifunga magoli mawili huku Valentino Mashaka, Ladack Chasambi pamoja na Joshua Mutale kila mmoja akifunga goli moja, wakati beki wa Kilimanjaro Wonders Patrick Sebastian akijifunga bao jingine. Tutazame sehemu ya mabao na tusikie kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa na Pasco Kabombe wakati akisherehesha mabao haya. Dakika ya kwanza tu ilitosha Simba kupata goli la uongozi.
Inawekwa tena watu maridadi ile Mutale ameisusa ile. Piga shuti la chini kule, wanapotezana wenyewe. Wanajiweka wenyewe kambani vijana wa Kilimanjaro Wonders. Wakiongezea ya beki wake wakati anamwanzishia Patrick. Pasi ameikosea ile golikipa, chuma cha nne. Kipa ametoa sadaka lao ile. Mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, wakaipata Simba. Anauweka kwenye nyavu na kwa chuma cha nne Joshua Mutale. Tofauti na kipindi cha kwanza, wakati huo anasubiria Simba katikati ya uwanja wakimwacha mchezaji mmoja tu juu. Je, tuone kama itawasaidia hiyo. Tumbukiza ndani huku, gonga kichwa kile, chuma cha tano. Jesse Mukwala alikuwa amekaa nje tu anasubiria aingie. Goli alikuwa nalo, lilikuwa ni swala la muda tu yeye kuingia, na kapoteza mali ile kwa Edwin Balua. SGR imerudi tena kwa Barua, piga chini, Barua kaitumbukiza mwenyewe golikipa, amenyoosha ile Edwin Balua. Francis Kiziguto akajikuta akauputia ndani, maana kule ni kuuputa.
Hivyo ndivyo ambavyo hali ilikuwa ni mbaya kwa Kilimanjaro Wonders baada ya kushuhudia maajabu kwenye uwanja wa KMC Complex, magoli 6 yakiingia kwenye nyavu zao, lakini na wenyewe wakasindikiza goli moja ambalo Patrick Sebastian beki wa Kilimanjaro Wonders na yeye aliona isiwe shida basi na yeye aweze kujifunga katika mchezo huu ambao unaonekana kabisa wazi Kilimanjaro Wonders walizidiwa kwa asilimia kubwa sana. Ni sekunde tu ya 20 ambapo Valentino Mashaka aliweza kuingia nyavuni.
unless they kill God. Moja kati ya ujumbe ambao aliuandika kupitia vest yake ya ndani ambayo alionyesha baada ya goli hilo. Tunaanza kuangalia kile ambacho kilijiri. Simba wanatoka hatua ya wanatoka kombe la shirikisho, wanakuja pia kushiriki kombe la shirikisho. Moja kati ya michezo ambayo imefuatana ni michezo ambayo ilikuwa ni ya maamuzi kwa Simba kuongoza kundi, lakini huu ulikuwa ni mchezo kwa Simba kuendelea kubaki katika zile orodha ya timu ambazo zitaendelea kucheza michezo hii ya kombe la shirikisho la CRDB. Michael, kuna namna ambayo watu walikuwa wanatarajia kwanza kuiona Simba ambayo itabadilika kwa kiasi kikubwa kutoka kwenye hii Simba ambayo imecheza kombe la shirikisho barani Afrika na hii Simba ambayo inacheza kombe la shirikisho la CRDB. Kwa sababu nazungumza hivyo nikimaanisha kwamba ni timu ambayo Simba wanakutana nayo ambayo sio mzani wao, ni timu ambayo ina mzani wa chini ama ni timu ya daraja la chini ambayo hauwezi kuifananisha na Simba. Kwa maana hiyo tulitarajia kwamba kuna mabadiliko makubwa sana ya kikosi cha Simba.
Hayo yalikuwa yanatarajiwa na kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kilifanyika kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu kwenye kikosi ambacho mwalimu Fadlu alichagua kuanza nacho jana, unaona kuna maingizo ya wachezaji kadhaa ambao sio mara nyingi unaona kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Alianza kwenye eneo la goalkeeping ambapo Ali Salim alipata nafasi ya kuanza. Tunajua kile ambacho amekifanya Pimpin Kamara kwenye eneo la goalkeeping kwenye mechi zingine zilizobakia huko zote za mashindano, yeye ameonekana kuwa ni chaguo la kwanza kwenye hilo eneo. Kwenye mechi za ligi kuu mpaka sasa hivi tunaenda kwenye nusu ya msimu, Kamara kacheza mechi zote. Lakini kwenye mechi za kombe la shirikisho pia vivyo hivyo, yeye amecheza mechi hizo zote. Lakini kwenye mechi hii ulikuwa unaona Ali Salim anaanza kwenye eneo la goalkeeping. Lakini ukienda kwa Valentin Mashaka, alikuwa na nyakati kadhaa ambazo alikuwa anapata dakika chache za kuanza za kucheza kwenye kikosi cha Simba kwenye mechi za ligi kuu, na hanayo magoli mawili ambayo ameyafunga kwenye ligi kuu ya NBC, lakini muda wa kucheza kwake pia ulikuwa ni changamoto kwa kiasi kikubwa. Lakini kwenye mechi mwalimu amemwamini kuanza mbele ya Mukwala ambaye alikuwa ameanzia kwenye benchi.
Ni baada ya kwenda kushiriki yale mashindano ya under 20. Baada ya kutoka hapo Valentino Mashaka kwenye kikosi akawa ni adimu.
Na alipata majeraha akiwa na kikosi cha under 20 wakati mashindano yanaendelea ambayo alikuwa anafanyika KMC, alipata injury kwenye harakati za kutafuta ubingwa kwa Ngorongoro Heroes. Kwa alivyorudi tena kwenye kikosi hakuwa kwenye ule utimamu wa 100%. Kwa hiyo sasa hivi unaweza kuona pengine amerejea kwenye utimamu wake na amepata hizo dakika kadhaa ambazo amecheza, na good luck kwake amefunga goli moja kati ya sita ambayo yamepatikana. Inawezekana ikawa ni chaguo lingine ambalo mwalimu analiongeza kwenye eneo la kushambulia. Japo baada ya hapo pia alipata mechi moja ya kucheza, nakumbuka kombe la shirikisho barani Afrika. Mwalimu alimtumia pia kwenye mechi, nafikiri kwa mechi ya ugenini ile dhidi ya Tripoli, aliingia pia dakika kadhaa akapata muda wa kucheza.
Ahli Tripoli.
Kwa hiyo unachojaribu kuangalia ni kwamba sio mchezaji ambaye ni wa kikosi cha kwanza, lakini mwalimu kwenye mechi hii aliamua kumtumia kwa sababu ya kupata huo mzunguko wa wachezaji wengine ambao sio wale ambao wametumika kwa kiasi kikubwa kwenye zile mechi ambazo zilikuwa zinahitaji nguvu kubwa, zilikuwa zinahitaji akili kubwa, zilikuwa zinahitaji pia experience kwa wakati mwingine kwa ajili ya kuamua kile ambacho walikuwa wamekipata kwenye hizo mechi kubwa ambazo walikuwa wanacheza.
Adriano, tunapozungumzia mechi za namna hii ambazo zina ushindani, hazina ushindani mkubwa dhidi ya kutoka kwa timu kuu zinazoshiriki ligi kuu na hizi ambazo zinashiriki pengine ligi ya mabingwa mikoa na ligi nyingine za chini. Sio mara zote wachezaji watakutana na mechi za namna hii, lakini pindi wanapokutana na mechi zenye aina hii ya wachezaji ambao madaraja yao ni tofauti na wao, tunategemea mchezaji atoe 100% ya kile alichonacho kumuonesha kocha kwamba ninaweza nikakifanya. Kuna mchezaji yoyote wa Simba ama kuna namna uliona timu ya Simba inacheza kwa kuiona Kilimanjaro Stars ni aina ya timu ambayo sio daraja lao, lakini pia wachezaji walitakiwa wamuoneshe kocha Fadlu Davids kwamba kwenye kiwango chetu tukiwa hivi tunaweza tukafanya chochote hata tukicheza na timu kubwa.
Ya, nafikiri hii ni michezo pia ambayo mara nyingi makocha wanawatumia wachezaji ambao kama alivyozungumza Michael hawapati nafasi mara kwa mara. Yaani kuna michezo ambayo kocha anaona huu ni mchezo ambayo timu ninayocheza nayo au mpinzani wangu ninayecheza naye si daraja la timu yangu mimi kwa maana ya ubora, lakini anawatumia wachezaji ambao pia hawapati nafasi ya kuanza mara kwa mara kwenye kikosi chake cha kwanza.
Kwa hiyo wewe kama mchezaji unapopata nafasi ya kuanza katika michezo kama hii, unatakiwa utoe 100% ya kile ambacho mwalimu anataka kukiona kutoka kwako. Yaani kwa maana umshawishi mwalimu hata katika mashindano mengine au katika michezo mingine ambayo ina umuhimu mkubwa, awe anakufikiria jina lako kwamba huyu mchezaji ambaye anaweza akapata nafasi kwenye kikosi changu. Ukitazama katika mchezo wa jana wa Simba, wachezaji ambao asilimia kubwa ya wachezaji ambao wacheza katika mchezo ule hawapati nafasi. Lakini ukitazama performance zao, kwangu mimi naweza nikasema Duchu katika mchezo wa jana alitengeneza nafasi mbili za magoli, kwa maana alitoa assist mbili. Of course alicheza kwa kiwango chake, alijitahidi kwa kiasi kikubwa sana Duchu kwenye upande ule wa kulia ambao alicheza, licha ya kwamba of course kuna baadhi ya makosa ambayo alikuwa anayafanya, lakini kwa asilimia kubwa kuna kitu ambacho amekionyesha kwamba mimi ninaweza kufanya hiki kitu kwa usahihi mkubwa katika nafasi hii ambayo nacheza. Kitu ambacho amekosa ni ile game time. Unajua kuna kama mchezaji usipopata muda mrefu wa kucheza kuna kitu kinapungua wewe mwenyewe. Hali ya kujiamini inapungua, kiwango chako uwanjani pia kinapungua. Kwa hiyo unahitaji kucheza mara kwa mara ili kuboresha kile kiwango chako. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi Duchu of course alikuwa kwenye kiwango bora sana katika mchezo wa jana, kwa sababu tulimuona kocha alimtumia kama beki wa kulia, lakini baadaye baada ya kutoka Abdulrazak Hamza alicheza kama beki wa kati na kulia akaenda Kevin Kijili. Lakini kwangu naweza nikasema mchezaji alicheza vizuri. Lakini mchezaji kama Omari jana aliingia baada ya Awesu kuumia, lakini kwangu mimi ni mchezaji ambaye hajanishawishi kabisa.
Kupata majeraha.
Hajanishawishi kwa maana ya kwamba eneo ambalo anacheza kuna watu ambao wanacheza kwa ubora mkubwa sana. Kwa sababu jana aliingia, alianza kucheza kama namba 10 ambapo Awesu alikuwa anacheza katika eneo hilo, lakini performance ambayo alikuwa anaionyesha, pasi ambazo alikuwa anazitoa hazikuwa hazina usahihi mkubwa, confidence yake, hali ya kujiamini, jinsi anavyoreceive mpira, jinsi anavyogeuka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kiungo mshambuliaji anatakiwa kuwa navyo. Omari katika mchezo wa jana hakuvionyesha. Kwa hiyo ile inaendelea inampa mwalimu sababu ya wewe kutoendelea kukuamini kwa asilimia kubwa. Ni michezo ambayo ukipewa nafasi onyesha kile ambacho unatakiwa kumuonyesha mwalimu. Angalia wachezaji ambao walipewa nafasi. Valentino Mashaka amefunga, Nouma katika upande wa kushoto, licha ya kwamba anapataga nafasi katika upande wa kushoto ambao anacheza Mohamed Hussein, of course naye kuna kitu amekionyesha. Ukirudi katika eneo la eneo lingine, labda unaweza kusema mchezaji gani ambaye hapati nafasi ya kwanza mara kwa mara, lakini jana Ali Salim of course jana hajapata kashikashi kubwa, lakini unaona kuna vitu ambavyo anavyo. Lakini all in all ni mchezo ambao haukuwa kipimo sahihi sana kwa wachezaji wa Simba, kwa sababu ni mchezo ambao hata ukiwatazama wapinzani wao hawakuwa kwenye daraja hilo ambalo watu walitarajia kuwaona kwa maana ya Kilimanjaro Wonders
Michael, Kilimanjaro Wonders hawakuwa daraja sahihi kwa Simba kwa jinsi ambavyo anazungumza Adrian James. Joshua Mutale, mmoja kati ya wachezaji ambao tunawataja kwamba tangu wamefika Simba wamekuwa wakistruggle pia kuweza kuisaidia timu ama kutengeneza nafasi ama kufunga. Lakini jana tunamuona ni miongoni mwa wachezaji ambao walifunga. Unaweza kuwa ni mwanzo mzuri kwa wa kuanza kumbadilisha Joshua Mutale.
Ya, kwa nafasi yake ambayo anacheza na kitu ambacho kinahitajika kutoka kwake ni kuona anahusika kwa namna gani kwenye upatikanaji wa magoli kwenye klabu. Na of course ukiangalia kwenye mechi ya jana amefunga, lakini pia ameassist. Ni jambo jema kwa upande wake kwamba katika kile ambacho kimepatikana kwenye mechi hii, yeye pia amekuwa sehemu ya wachezaji ambao walichangia kwa kiasi chake kupatikana kwenye namba hizi
Bila shaka kama sikoseni, goli lake la kwanza tangu ajiunge na Simba
kwenye mechi za mashindano.
kwa maana mchezo wa mashindano.
kwenye mechi za mashindano.
Yes.
Yes, ndio goli lake la kwanza analifunga hili. Inawezekana ikawa ni mwanga mwingine mpya. Bila kujalisha kwamba amefunga kwenye mazingira gani, amefunga timu ya namna gani. Lakini kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa na struggle kwa kiasi kikubwa, kupata goli ni kama unapata relief. Yaani kuna hali fulani ambayo unaamini kwamba sasa kuna vitu navipunguza kwenye pressure ambayo nilikuwa napata kutoka kwa mashabiki, ama pia yeye mwenyewe binafsi alikuwa anaona kwamba mbona wenzangu ambao nacheza nao kwenye nafasi moja tayari namba zao zinawasupport kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nafasi ambayo Mutale anacheza, Simba hamtumii Mutale kama winga pase. Yaani mara nyingi Mutale anakuwa sehemu ya wachezaji ambao anacheza nyuma ya mshambuliaji wa mwisho. Lakini kwenye nafasi ya nyuma ya mshambuliaji wa mwisho ndio nafasi ambayo anacheza Ahoua. Angalia namba za Ahoua, angalia mchango wake ambao anatoa kwenye mashindano yote ambayo Simba anacheza. Ni mchango ambao sasa hivi umekuwa ni moja kati ya wachezaji hatari. Yaani unapoenda kucheza dhidi ya Simba, Ahoua akiwa ndani unaweza kusema unaenda kumwangalia kwa jicho la tofauti.
Lakini yeye amedeliver kitu gani kwenye hilo eneo? Tayari kwenye maeneo ya pembeni mwa kiwanja, uwepo wa Elie Mpanzu ambaye ameongezeka kwenye kipindi hiki, uwepo wa Ladack Chasambi ambaye naye pia anakupa namba nzuri kwenye hilo eneo, lakini performance wise anakuonesha kuna uhakika wa kile ambacho anakifanya kiwanjani. Unaweza ukawa unampa maswali mengi zaidi Joshua Mutale, lakini kwa yake kufunga goli nafikiri inaweza ikawa angalau inampunguzia ile pressure ambayo yuko nayo.
Na kuongezea hapo Mangasoi,
Okay, sawa. Tukatazame kile ambacho kilijiri tena kwenye uwanja huo huo wa KMC Complex. Ni Jumamosi ambapo tulishuhudia Young Africans wakicheza mchezo wa kombe la shirikisho la CRDB na wenyewe wakicheza dhidi ya Copco, mchezo ukimalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa magoli 5-0. Moja kati ya magoli ambayo alifungwa ni goli hilo ambalo alifunga Shehan Ibrahim akiruka kwa kumalizia mpira uliopigwa na kona ya Farid Musa na akaweka golini mpira huo. Sasa tunaweza tukasema ni miongoni mwa michezo ile ile ambayo makocha huwa wanatoa nafasi kwa ajili ya wachezaji ambao hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza na wamuoneshe kitu. Lakini Shehan mara kadhaa amekuwa akiwa ni chaguo la pili kwa makocha wengi ambao wamepita Young Africans. Tukianza kwa Miguel Gamondi, alikuwa akimtumia kama mchezaji namba 2 kwenye eneo lake hilo. Tukija pia kwa kocha Said Ramovic, na mwenyewe ameendelea vile vile, mara nyingi anamtumia kama mchezaji wa akiba. Amepata nafasi, ameweza kuonesha kile ambacho kocha pengine aliamini kwamba anaweza akakifanya dhidi ya Copco, na ameweza kufunga moja kati ya magoli mazuri sana. Mara nyingi hii michezo pia huwa inatumika kutengeneza upya wa kikosi cha kwanza kwa kocha Adrian.
kutengeneza upya wa kikosi cha kwanza cha kocha of course inategemea na performance ya mchezaji. Yaani kwa namna gani mchezaji anamshawishi mwalimu kupangua kikosi chake cha kwanza. Yaani ni mara chache au ni ngumu sana kwa mwalimu kupangua kikosi chake ambacho yeye anaamini kinampatia ushindi katika michezo mingi. Kwa hiyo ukiona mwalimu amefanya mabadiliko ya kikosi chake cha kwanza, ujue kuna sababu ambazo zimemsukuma. Either mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara amepata majeraha, au mchezaji ambaye anaanza kwenye kikosi cha kwanza kuna kitu kimepungua kutoka kwake, na yule mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi, kuna kitu kimemshawishi mwalimu kumpa nafasi. Kwa hiyo hii ni michezo ambayo pia inatumika kwa wachezaji kumshawishi mwalimu. Ukipata nafasi, fanya kwa 100% majukumu ambayo unapewa na mwalimu. Hakuna kingine ambacho kitatokea tofauti na hapo. Huwezi kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi au kumshawishi mwalimu nje ya kumshawishi mwalimu juu ya kiwango chako ambacho unakionyesha. Kwa hiyo kwa upande wa Simba tumezungumzia, lakini kwa Yanga pia ni sawa hivyo hivyo. Kwa wachezaji ambao hawapati nafasi, ukipewa nafasi katika michezo, unajua haitoshi peke yake kwenye kiwanja cha mazoezi kufanya vizuri kwenye kiwanja cha mazoezi peke yake haitoshi, lakini unahitaji mechi za mashindano kama hizi ili kumprove mwalimu kwamba mimi ukinipa hii nafasi katika eneo fulani nitafanya kwa asilimia zote 100.
Michael, mchezaji ambaye Young Africans wamemchukua kwa mkopo kutoka Singida Black Stars, Israel Patrick Mwenda, anapata nafasi ya kwanza kwenye mchezo huu na ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha performance nzuri sana kwa Young Africans katika mchezo dhidi ya Copco United. Kuna kitu ambacho Israel amekiacha kama deni kwa kocha Sead Ramovic katika upangaji wake wa kikosi kijacho, iwe ni kwenye michezo ya ligi ama michezo mingine.
Yaani inawezekana akawa anaacha deni kwa mwalimu Ramovic, lakini pia anawapa pia mtihani mwingine wale ambao wanacheza kwenye nafasi ambayo yeye anacheza. Kwa maana ya kwenye mechi hii alianza kwenye nafasi ya mlinzi wa kulia, ndio nafasi ambayo amekuwa akitumika mara kadhaa, na kwenye kile ambacho alikifanya of course unaweza ukampongeza kwa maana umeenda kwenye product ya mwisho ambayo alitoa, hizo assist mbili ambazo alizitoa ni assist ambazo zimepigwa kutokea eneo la pembeni mwa kiwanja, kitu ambacho kinaweza kikawa kinaisaidia timu hasa katika mazingira ambayo unakutana na wapinzani ambao mara nyingi watakuwa kwenye eneo lao la katikati mwa kiwanja wameweka idadi kubwa wachezaji ambao ni ngumu nyinyi kupita hapo katikati na kupata matokeo mazuri. Yaani unasema kwa kile ambacho Israel alikifanya kwenye mechi hii, unatamani akili hii ingepatikana kwenye mechi ambayo alicheza dhidi ya MC Alger kwenye mchezo wa mwisho. Yaani ilikuwa ni maswali ambayo ni kama yanafanana hivi. Option ilikuwa pengine ni kutumia maeneo pembeni mwa kiwanja kwenye kutengeneza magoli ambayo timu ingeweza kunufaika nayo. Kwa hiyo kwa Israel kwenda na huo mwanzo mzuri kwenye namba katika kipindi ambacho wapinzani alikuwa pia kwenye eneo hilo la mazingira ambayo yanayohitaji pia ma fullback ama maeneo ya pembeni kuwa active zaidi, unaweza ukawa unampa kongole kwamba Kuna kitu ambacho alikuwa anakichungulia katika nyakati zote ambazo timu ilikuwa inacheza.
Anayeonekana hapo pichani ni Max Nzengeli, mmoja kati ya wachezaji ambao ni muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga, lakini hivi karibuni amekuwa pia akikutana na majeraha ambayo amemweka nje kidogo ya kikosi. Tunamuona kwenye mchezo huu akirejea, akitengeneza nafasi ambayo imezalisha penalty na baadaye ikazalisha pia goli. Kurejea kwa Max Nzengeli na kurejea pia kwa ligi kuu ya NBC, jinsi ambavyo tumeshuhudia ratiba imebadilika, ligi kuu sasa inaendelea. Adriano, unategemea kuona Yanga ambayo itaanza kuwa tena na mabadiliko mengi kwenye eneo la mwisho, kwa maana eneo la ushambuliaji ambalo pia mara nyingi limekuwa likisaidiwa na Max Nzengeli?
Ya, unajua ongezeko au kurejea kwa Max Mpia Nzengeli kwenye kikosi cha Yanga, anarejea katika kipindi kizuri kwa sababu anarejea kipindi ambacho ligi nayo inarejea, lakini sio ligi tu inarejea, inarejea ligi ambayo itakuwa ni non-stop. Yani kila mfululizo, michezo mfululizo.
Itakuwa ni mfululizo
Kwa hiyo kama kutakuwa na michezo mfululizo, maana yake ni kwamba kocha anahitaji wachezaji wake wote muhimu kuwa fit, timamu, kwa maana ya kwamba kwenye kipindi kama hiki, mzunguko huu wa pili, upo katika mbio za ubingwa, lazima unahitaji wachezaji wako wote timamu, wawe timamu kiafya, kimwili, kiakili.
timamu.
Kwa hiyo kurejea kwa Max Mpia Nzengeli nafikiri kunaenda kuboost kitu, na hasa ukitazama unajua Max Nzengeli ni mmoja mchezaji mwenye energy kubwa sana, na ukiangalia kwa namna ambavyo Yanga wanacheza hivi sasa, wanasema wanaweka pressure kwa mpinzani kuanzia katika eneo lake, wanasema wanafanya pressing, high pressing. Kwa hiyo kama unafanya high pressing unahitaji mchezaji mwenye nishati kubwa, na Max amefanya hivyo, ameonyesha hilo kwenye wakati chini ya Miguel Gamondi, na ni mchezaji ambaye alikuwa anatumika sana kama pressing machine, kama ni mchezaji ambaye anakimbia sana uwanjani, anafika maeneo mengi ya uwanjani kwenye in terms of kwenye kukaba, in terms of kwenye kushambulia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuofa vitu vingi uwanjani.
Kuna vitu vilikosekana kwa Young Africans baada ya Max Nzengeli kutokuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans.
Of course kwa sasa sijaona, lakini kurejea kwake kunaenda kuongeza zaidi. Yaani kukosekana kwake of course kwa tunamuona Mudathiri Yahya anafanya hivyo vitu, kwa maana Mudathiri Yahya alikuwa anacheza kama box to box midfielder ambaye anakuofa wakati mpinzani anaanzisha mashambulizi, yeye utamuona anafika katika eneo la mpinzani kukata yale mawasiliano, kwa maana kukata lile shambulizi ambalo linatengenezwa na mpinzani, kwa maana ile energy ambayo anaitoa kwenye kama ni pressing machine. Kwa hiyo kuongezeka kwa Max Nzengeli kutaenda kufanya hilo eneo la Yanga kuwa imara zaidi, kwa sababu utakuwa na Mudathiri Yahya, utakuwa na Max Nzengeli katika maeneo hayo. Kwa hiyo sasa ni mwalimu yeye kuamua aanze na nani na nani. Lakini cha ziada kuhusu Max Nzengeli, pia anaweza kucheza kutokea pembeni. Anaweza akacheza kama kiungo, lakini pia anaweza kucheza kama winga. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo yupo nayo. Na ukiangalia katika eneo la pembeni kwa Yanga hivi sasa, Pacome ambaye ameonekana pia naye afya yake, kwa maana utimamu wake haupo sawa kwa asilimia zote 100. Anacheza eneo hilo, wamemsajili sasa hivi Jonathan kutoka AS Vita. Kwa hiyo uwepo wa Max Nzengeli ambaye anaweza kucheza kwenye eneo la kiungo, eneo la winga, kunaongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga. Ni unasema ile deep squad ambayo inakuwa bora zaidi kwa Yanga katika michezo mbalimbali.
Okay, sawa. Hilo lilikuwa ni la Young Africans dhidi ya Copco, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kupata ushindi wa magoli 5-0 katika mchezo huo wa kombe la shirikisho la CRDB Bank. Ulifurahishwa na kiwango cha beki wakati Jonas Mkude? Dakika moja tu, ndio au hapana? Ulifurahishwa na kiwango cha beki wakati Jonas Mkude katika mchezo huo?
Labda kwa sababu hakukutana na kaeka nyingi, lakini so far alifanya
Hiyo umesikia, hiyo ndio naambiwa ukipewa fursa itumie. Huwezi jua baadaye inakuwaje.
Kwa hiyo tunaweza tukamuona Jonas Mkude anaweza akawa anatumika kama backup ya Job, Nondo na Ibrahim Bacca.
unaweza kukuta shetani.
Naomba huwezi jua. Wewe ukipewa nafasi itumie kwa asilimia zote 100.
Sawa, hilo ni lile ambalo lilikuwa linahusu Young Africans, mchezo ambao walicheza kwenye uwanja wa KMC Jumamosi na kushuhudia magoli 5 yakiingia kwenye nyavu za Copco kutoka kule jijini Mwanza, timu ambayo ilijikuta ipo kwenye wakati mgumu sana. Lakini kikubwa ambacho